Karibuni tena penzi kwenye video nyingine na mimi Bariki, natumaini hamjambo, mko wazima wa afya, mimi sijambo. Kama uko mpya kwenye channel karibu sana. Kabla huja subscribe, naomba usubscribe na kusubscribe usibonyeze kwenye aka kengele hapo kwa subscribe na kakengele unakabonyeza aka kengele kana kusaidia kupata taarifa kila pale ninapokuwa post video mpya, okay? Pia msisahau kutoa maoni yenu, mnataka nifanye video gani kwa wakati mwingine au niongelee kuhusu nini kwa wakati mwingine. Na leo nakuja kujibu maswali yenu ambayo mlikuwa mkiniuliza kwenye comment kwenye video zangu nyingine, na pia wiki moja iliyopita niweka picha hapa kwamba mniulize maswali kama kuna mtu ana swali lolote kuhusu mimi, na watu wengi waliniuliza swali moja ambayo kila mtu aliniuliza jamani. Huyu hapa anaitwa Scholastica Mbonje, na huyu hapa ana jina kama la mamangu mkubwa. Kwa hiyo nikionaga nadhani mamangu mkubwa. Amesema uko vizuri mpenzi, yani umenoga. Hatari. Wesa. Bariki umeolewa? Hapana, sijaolewa, lakini sipo single, nina boyfriend. Na kwa wale kaka zangu ambao wanatumiaga message kwa email kwa nini, jamani, sihitaji kuolewa jamani. Okay, mkiniuliza Bariki, mkiniambia Bariki nataka nikuoe, yani kuna mtu mwingine anakutumia message nataka nikuoe, yani kama mimi ni lazima niolewe, sina choice ya kuchagua, nataka hapana, sihitaji kuolewa, lakini nina boyfriend. Kwa hiyo kama kuna msichana yeyote anataka ushauri kuhusu boyfriend au boyfriend gani ampata amtafute, unaweza kuuliza pia, nikupe ushauri kidogo kuhusu boyfriend wako. Au yeah. Na pia huyo Scholastica kauliza, je, una mtoto? Hapana, sina mtoto na kwa sasa hivi sitarajii kupata watoto. Yeah, okay. Msinielewe vibaya, napenda watoto lakini si unajua kila mtu ana mipango yake, ana malengo yake ambayo anapanga kwenye maisha yake kwanza afanye. Sitaki kuja kupata watoto na baadaye nje nishindwe kufanya vitu vyangu niseme oh, nimeshindwa kufanya kitu fulani kwa sababu ya watoto. Hapana. Nataka nifanye vitu vyangu vizuri kwanza, alafu ndo nije kutafuta watoto, kupata familia, vitu kama hivyo. Na pia huyo Scholastica, jamani, ameuliza unasoma? Hapana, kwa sasa hivi sisomi, lakini nataka hivi karibuni nirudi tena shule kwa sababu nilikuwa nimeweka pause kwa sababu nilivyomaliza shule nilikuwa sina hakika kabisa kama nisomee kitu gani. Yaani nilisoma sekondari sasa chuo. Hapa Sweden ukisoma unasoma shule, kuna shule aina mbili au aina mbili unaweza kuchagua pale unapo huko primary unaweza kuchagua kama unaweza kusoma ukapata cheti chako sekondari au kusoma ukapata cheti chako ukianza chuo kikuu. Mimi nilichagua kusoma nikapata cheti changu sekondari. Kwa hiyo nafanya kazi kama nesi, na nilivyokuwa shule nilikuwa nataka kufanya kazi kama yani nilikuwa nataka nisomee udaktari wa wanawake, lakini sasa hivi nikaona hapana. Kwa hiyo nimeweka pause kidogo nione ni kitu gani nataka nisomee kabla sijaendelea. Sitaki kuja kusomea kitu baadaye, yani sina furaha nikienda kazini. Mimi nataka nifanye kazi ambayo mimi mwenyewe nataka, ambayo mimi mwenyewe nataka kwenye moyo wangu na 100%. Sitaki kufanya kazi tu ili mradi, hapana. Nataka nifanye kazi ambayo mimi napenda, labda psychology. Yeah, ndivyo nilikuwa nafikiria hivyo, labda nje nitafute hivyo nianze kusomea hivyo. Ndio. So hivi karibuni nitakuja kwanza kurudi shule. Na mwingine ameniuliza nini siri ya urembo wako hasa ngozi ina shape? Mimi na shape nzuri na ngozi nzuri? Hapana. Siri ya urembo wangu hapana, nimezaliwa hivi na asante sana. Anaitwa Queen G. Queen G. Amesema okay, siri ya mimi sina usiri yoyote, mimi nimezaliwa hivi, nimekuwa hivi na yeah, na pia huwa shape jamani, shape kwa kweli, okay, sijui kama na shape nzuri. Yeah, nimezaliwa hivi. Na pia ngozi yangu mimi ni kwa sababu ya kula vizuri, ya kula vyakula vyenye virutubisho, matunda, mboga za majani, na kula asilimia chakula changu ambacho nakula ni kama 70% au 80% ni mimea, yani nikimaanisha kama ni mboga za majani, ni maharage, ni nini. Na najaribu sana kukwepa kula samaki, kula kuku, kula hivyo. Sili nyama tangia zamani, lakini sasa hivi nilikuwa nataka kuanza kuacha kula kuku kwa sababu zangu maalum kwamba sijisikii vizuri nikila hiyo vyakula, okay? So labda hivyo ndio inaweza kusababisha kwamba mimi na ngozi yangu inakuwa ni nzuri, inakuwa ni nyororo kwa sababu nakula sana mboga za majani, na kunywa maji sana, yeah. Na pia sili kwa sasa hivi nimeacha sukari, nimeacha kunywa soda soda ovyo ovyo. Zamani nilikuwa nafanya hivyo, ice cream, hivyo ndio vilikuwa vyakula vyangu, sasa hivi nimeacha. Kwa hiyo ndio maana ngozi yangu ina damshi, okay? Yeah. Na so mwingine akasema, hello sister Karoli, mimi nilikuwa naomba uzungumzie kuhusu hormone acne ambazo zinatokea mpaka mgongoni na kifuani.
Tiba yake pia mafuta ya kupaka kwa ajili ya ngozi kavu, sensitive au combination skin, sio lotion, mafuta tu kama mafuta ya nazi. Na nishafanya video ya kuhusu hormone acne ambayo ni chunusi za hormone ambazo nitakuja kuiweka hapo chini ya video uweze kuiangalia, na pia nitakuja kuongelea chunusi pia za mwili mzima. Lakini ngoja niwaambie, chunusi za mwili mzima zinatokana kwamba watu wengi wana sweat, na ukisha sweat hawabadilishi nguo, au mtu mwingine anakaa na hizo nguo kila siku, kila saa, kila wakati. Okay, ndio maana mtu mwingine lazima mtu ukioga ubadilishe nguo moja kwa moja, au ukioga vaa nguo safi. Okay, ya hivyo ndio maana mtu unapata chunusi mgongoni, chunusi kifuani, vitu kama hivyo. Na chagua sabuni nzuri, vitu kama hivyo. Okay, Alicho Thomas anasema umependeza sana, hongera, nitaka na mimi niwe mshauri kwetu huku Kibaha vijijini kama wewe, nafanyaje au unanisaidiaje? Kama mtu anataka kufanya YouTube, nitakuja kufanya video kuhusu YouTube, lakini nishafanya video hiyo zamani, nitakuja kuiacha hapa chini. Kama mtu anataka kufanya YouTube, kwanza tafuta kitu ambacho unakipenda. Huwa siku zote hii YouTube mtu unaweza ukaanza hivi moja kwa moja ukafanya nini, lakini hakikisha unafanya kitu ambacho unakipenda. Fanya kama, yani YouTube ni kama fun yote ile. Huwezi kufanya YouTube kama huipendi. Ukifanya YouTube kwa sababu ya pesa, utakuja kushindwa na watu watakuja kuona kwamba unawadanganya. Na kama mtu unataka kufanya YouTube, usifikirie kwamba labda uwe na kamera, uwe na nini. For me kama sasa hivi niko narekodia kwenye simu yangu na narekodia na mwanga wa kawaida wa nje kawaida, okay, narekodi mchana, okay. Kwa hiyo hakikisha una simu yako ya smartphone. Sasa hivi kila mtu ana smartphone, na pia kama umeweza kucomment, una YouTube channel, okay, una YouTube channel, tengeneza video zote ambazo unapenda kufanya, kama ni za kupika, kama ni za ngozi, kama ni za nini, weka kwenye YouTube. Okay, hivyo tu. Yeah, na hivyo ndio hivyo kwa leo wapenzi, na usisahau kutoa maoni yako mengine, usisahau kulike video, usisahau kusubscribe. Tuona kwenye video nyingine wakati mwingine. Kwa elimu.